Unapokuwa na Suleiman Matola kwenye benchi kuna faida mbili. Kwanza, unakuwa na mwalimu ambaye anafahamu vizuri ligi ya Tanzania kwa maana NBC. Lakini pili, unakuwa na mwalimu ambaye anajua asili halisi ya Simba. Kwa hiyo kurudishwa kwangu Matola, taendelea kumuunga mkono kapteni wangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Simba ikifungwa katika watu wanaumia, Suleiman Matola naye anaumia. Naamini kurejea kwake atapambana kuhakikisha maumivu waliopata watu wa Simba hawayapati tena.
Lakini baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wengi wanaona ni vyema angerejeshwa Juma Ramadhani Mgunda kuliko Suleiman Matola. Unadhani uongozi umefikiria nini kurudisha Matola na sio Mgunda?
Juma Mgunda ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye ameshafundisha Simba. Suleiman Matola ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye tayari ameshafundisha nini? Simba. Kwa hiyo viongozi wana maamuzi katika hicho kuamua. Kwa hiyo kama ungemrudisha Mgunda, kazi yetu sisi mashabiki ni kusapoti. Lakini kwa sababu wao wamemrudisha Suleiman Matola Veroni, kikubwa tutaendelea kumsapoti. Mgunda ni Simba na muda wote kiwadiwa kurudi Simba atafanyaje? Atarudi. Lakini wakati huu Suleiman Matola Veroni naamini ndio kocha mkuu wa Simba, kocha msaidizi wa Simba Sports.
Na taarifa sasa za kuelekea kocha mpya, anazungumzwa Siveni, wanazungumzwa wengi. Wewe kwa upande wako unatamani Simba wamlete mwalimu wa aina gani? Lakini pia kama Sven anarudi, unaona ni maamuzi sahihi?
Nimesema mwanzo, wenye haki kwenye madaraka waliopewa ni uongozi wa Simba. Wao ndio wataona kocha gani sahihi wa kurudi. Sven almaarufu Kishingo akirejea Simba itakuwa jambo la busara. Kwangu mimi niseme leo, niwaambie waandishi wa habari na watu wanisikie. Mungu baada ya kuleta duniani kujua kuna timu inaitwa Simba Sports, kazi yangu kubwa ni kuisupport katika kile ambacho nilichokifanya, iwe usiku iwe mchana. Ingetokea bahati mbaya leo au bahati nzuri, mwandishi wewe ndio ungeambiwa kocha wa Simba, basi kazi yangu mimi kama mshabiki wa Simba ni kukusupport, kwa sababu waliokwenda kuamua ndio watu ambao tuliwapa madaraka na mamlaka ambayo tunawaamini. Kwa hiyo wao wakiamua kumrudisha Sven itakuwa jambo la heri, au wakimleta kocha mwingine itakuwa jambo la baraka. Kwangu mimi kama Kisugu, kazi yangu ni kusupport ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kwenye standard yake.
Mbona baadhi ya waandishi wanakuambia kwamba tano za Yanga zamfuzisha kocha Simba? Hivi kweli tano za Yanga ndio zimemtoa Robertinho?
Au kuna jingine?
Kazi yao waandishi kuandika. Kwa hiyo kama wameandika, wacha waendelee kuandika, ndio taaluma yao hiyo imewapa. Lakini ninachoamini niwaambie tu, niwaibie siri tu, sio tano ndio zimemuondoa Robertinho kwenye Simba. Mpango ulikuwepo, viongozi baada ya kumchukua, hata wao kwa sababu tu hawawezi kuzungumza mbele ya mic, lakini naamini kile kilichokuwa kinatokea kwenye pitch, japokuwa tunapata matokeo, lakini walikuwa hawaridhishwi nacho.
Kwa hiyo tano
Siku zote katika maisha kuna kitu kinaitwa asili. Simba tuna asili yetu, na ndio maana kuna baadhi ya wanachama wa Simba na mashabiki, Simba inashinda lakini akitoka pale kashika kichwa chini, kwa sababu Simba hajaiona kwenye asili yake. Kwa hiyo viongozi siku zote, hata sisi katika imani ya Kiislamu, ili ukitaka kufa lazima kwanza sababu ipatikane. Lazima umwe au ujikwae, uanguke, yani sababu lazima. Kwa hiyo inawezekana kuondoka kwake kulikuwa na kisababu, hakuna sababu zimepatikana. Brother, tunafungwa tano na Yanga, inauma.
Kisugu, leo unakiri kwamba Simba ilikuwa haichezi kwenye asili yake.
Sijakiri hilo. Nimesema asili ya Simba, walichoamini Simba mpira kufanyaje? Kucheza. Na mimi nimesema mi kazi yangu ni kuisupport timu, na mimi ninachotaka kikubwa ni pointi tatu. Kumbe ndani ya Simba kuna wenzangu wanataka pointi tatu na boli lifanyeje? Litembee. Ni watu ambao mnatofautiana mawazo. Ndio uasilia wa maisha ya mwanadamu. Mawazo ya wanadamu hawezi kulingana, si ndio? Lakini tuwape kongole viongozi Salum Abdallah Try Again na Murtaza Mangungu, wamekwenda kusikiliza na kutekeleza matakwa ya wanasimba wengi.
Kwa mliingia kwenye mfumo.
Sio, unanielewa ndugu yangu? Lakini niwaambie Simba Sports ipo na itaendelea kuwepo.
Kisugu, Yanga wako kwenye tuzo za CAF Award ambazo zinafanyika Disemba 11 kule Morocco. Kwa namna ambavyo mmecheza kaka season, unaona wanastahili kuwa timu bora zaidi kuliko nyie kwa saizi currently?
Ya, inawezekana kwa mtazamo ambao CAF wao wameamua kulifanya hilo. Si ndio? Kuna tunzo na kuna ubora. Ni vitu viwili tofauti. Leo tutoe tu mfano mdogo. Yanga amefungwa nani kwenye ligi?
Amefungwa na EF.
EF bora kuliko Yanga?
Hapana.
EF ni bora kuliko Yanga. Maana yake EF ilikwenda kupata matokeo tu ndani ya dakika 90. Lakini huwezi kusema EF bora. Kwa hiyo mtu anayepata zawadi kwa mara moja hawezi akaonekana yeye kuwa bora zaidi kuliko yule mtu ambaye anafanya uzuri siku zote. Mnakwenda kwenye graduation waandishi. Hamjawahi kuona kwamba mwanafunzi anachaguliwa kwa somo la hisabati amefanya vizuri? Na kuna mwanafunzi ambaye akaenda akawini masomo yote, hisabati kafanya vizuri, Kiswahili kafanya vizuri, English kafanya vizuri, ndivyo sivyo? Yale ni maamuzi ya CAF ambayo wamechagua. Wameangalia wakaona kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, si ndio? Kwa maana ya CAF, nani kafanya vizuri? Wakatafuta wanne, Yanga akawemo. Leo mnaniuliza habari za Yanga yumo. Mbona mkuniuliza habari tu timu ndio mka daraja kwamba imo haimo Marumo? Mmeuliza hiyo? Wa Yanga. Marumo ameshuka daraja, haipo kwenye tunzo? Hakuna ubora unaopatikana kwa kupigiwa kura blaza. Haupo. Duniani hakuna ubora unaopatikana kwa kufanyaje? Kwa kupigia kura, haupo. Ubora ule ambao wa zawadi unakwenda kuelekea, ndugu yangu Kasim Pamba anatakiwa aipigie kura timu yake Yanga. Hakuna ubora wa namna huo. Kwa hiyo inawezekana wao wakaenda kupata zawadi katika tunzo, na ndio maana ukiangalia kwenye zile timu 8, timu 4 zimetoka klabu bingwa, timu 4 zimetoka shirikisho. Maana yake ameangaliwa alofanya vizuri shirikisho na alofanya vizuri klabu bingwa, si ndio? Hivi leo angesema tunachukua tu alofanya vizuri kwenye klabu bingwa wanane, Simba angekuwa yumo? Yumo. Kwa hiyo ubora wao utabaki kwa ubora wao, na CAF wamekwenda kuwachagua wao. Kikubwa ni kuwaombea, na waandishi nendeni mkafanya kazi vizuri, nendeni mkawapigie kula.
Wewe upige.
Nendeni mkawapigie kura.
Wewe upige. Bwana Kisugu, sawa tumalize sasa. Najua mashabiki kama wame kila mtu amekaa kivyake vyake mtazamo wake. Mna mechi ya ligi kuu dhidi ya Namungo hapo, mna vitu vingi sana ambavyo mtakao mfanye. Lakini pia mwezi huu ndo mwezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Una neno lipi la kuambia mashabiki?
Kwanza nawapongeza sana sana mashabiki wote wa Simba Tanzania nzima, dunia kwa ujumla. Sana nawapongeza. Ni mashabiki ambao wanaonyesha dhahiri shairi wanaipenda timu yao. Pale ambapo walipokosea wanasema. Mmetoka kusema sasa hivi hapa mmeniuliza. Watu wanataka viongozi wafanyeje? Wajiuzuru. Wanasema. Mashabiki wa Simba wako huru katika kutoa maoni yao. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa hili.
Kuna muda mlikuwa mnatembea na bakola ile, wale wako iseme vibaya. Leo unawapongeza?
Kusema vibaya nani?
Nilisema vibaya Simba.
Ni kweli. Sio bakola tulistahili kama una mashine hata mashine kutembea nayo. Unajua wakati wa vita kauli moja wanajeshi, sio kwamba wote tuwe na kauli hii moja. Slogan ya Simba nasema Simba nguvu. Ukimuona mtu katika nguvu moja anatoka ni Simba. Astahili kupigwa. Astahili kuchapa bakola.
Lakini hao walosema maamuzi tofauti na nyinyi ndio wamesababisha kocha akafukuza, kama ulivyosema uongozi umesikiliza maoni ya wengi.
Kwa hiyo tumpe nani pongezi katika hilo? Na ndio maana nikasema tuwape pongezi viongozi wa Simba. Baada ya mashabiki wa Simba kutoa maoni, wao wanakwenda kufanyaje? Kutekeleza. Hawa ni viongozi wasikivu. Sio, umeelewa vizuri? Lakini niwaambie tu wana Simba, tumepoteza mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tumepoteza pointi 3 na magoli 5. Haikuwa mashindano tournament, imekuwa ni ligi ya NBC. Ninachoamini ligi ni safari ndefu. Ligi ni marathon. Tuendeleeni kupeana support. Niliumia sana. Lakini baada ya kufika nyumbani niliumia zaidi kuliko zile goli 5 pale.
Kwa nini?
Mwanangu mdogo nimemtengeneza kwa Simba Sports, anaitwa Faris. Kurudi tu kuniangalia usoni akaniambia baba mimi Simba naama. Hivi leo unajiuliza mtoto mwenye miaka 4.5 miaka 5 ndo kwanza anajifunza kusema, anamaje timu? Nini kimemstua? Maana yake matokeo magumu tuliyopata zaidi ya Dar es Salaam Africa yamemkera. Namuuliza unakwenda timu gani? Anambia mimi baba bora niende Azam. Nikamwambia ukienda Azam, ukiacha Simba Sports adhabu yako, hii simu yangu usicheze game mpaka unakuwa. Brother, nipata maumivu mara mbili. Hii kuonyesha namna ambavyo hizi mechi zinavyoumiza.
Kisugu, Wakati mnafanya usajili mlitamba sana, lakini ilionekana kama msimu ndio mmesajili bora zaidi kuliko msimu ambao umepita. Nini kimeshusha tempa ya wachezaji? Ukitazama hata game namna ambavyo umeenda kwenye makundi kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo kwa mbinde mbinde sana. Nini kimesababisha tempa ya kina Fabrice Ngoma, ukuta wa Yeriko?
Na ndio maana nikasema kuna maamuzi magumu yanahitajika kufanyika kwenye Simba Sports. Tulichokiamini wachezaji wote tuliosajili Simba ni wazuri. Tumefanya analysis vizuri kuangalia kule ambako walikofanyaje, walikotoka. Why Simba tempa imeshuka? Spirit ya upambanaji haipo. Kwa nini tufike mahala mashabiki tukawaambia kweli baadhi ya wachezaji hiki ambacho mnachokifanya sio sawa? Why management? Why Mohamed Dewji Mo? Simba leo inakwenda kulipa zaidi ya milioni 500 kwa siku 30 brother. Simba inazalisha nini kwa milioni 500 kila siku 30? Watu wanatoa hizo pesa zao. Wao nao wanaumia kama jinsi ambavyo tunavyoumia sisi. Niombe sana management ya Simba. Ukihesabu watoto wa mjini, nami mtoto wa mjini, kwa sababu kinachofanyika mjini mimi najua, bado wanahitajika kufanya maamuzi magumu kwenye Simba. Ila mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu, tuwe tayari na tuwe tayari kuyapokea. Kwa sababu yawezekana maamuzi yatakayokwenda kufanywa, vipenzi vyetu vimo, marafiki zetu wamo.
Akina Fabrice Ngoma.
Guys, Yanga wanakera.
Hizi habari za kwamba kuna wachezaji ambao watano wanafanyiwa uchunguzi vipi? Watano wa Simba kwenye mchezo wa dabi.
No comment. No comment.
Kisugu, umesema uongozi inatakiwa kufanya maamuzi magumu, na mashabiki ambao wanalalamika kwamba uongozi haufanyi maamuzi magumu, wanaotakiwa kufanya maamuzi ni viongozi. Hauoni mashabiki hao wanaosema viongozi ndio wa kulaumiwa wapo sahihi? Kwa sababu unasema mashabiki wa wachane wachezaji ambao wanaonekana hawafanyi vizuri, lakini mwisho wa siku maamuzi yanatakiwa kufanya na uongozi. Shabiki hawezi akamuondoa mchezaji ambaye anaona yeye hafai ndani ya klabu. Hauoni bado mashabiki wapo sahihi hao ambao walikuwa wanazungumza hivyo?
Nimesema kila mmoja na mtazamo wake juu ya kile ambacho anachokitizama. Mimi kama Kisugu bado napeleka maoni kwa viongozi, nasema kuna maamuzi magumu kwenye timu bado yanatakiwa kufanyika brother. Ndicho ambacho nilichokisema. Kwa hiyo kama kuna mshabiki mwingine akitoa maoni juu ya viongozi kujiuzuru, yawezekana kwenye pati yake naye yuko sahihi, lakini kila mmoja na mtazamo wake brother. Na siku zote heshimu mawazo ya mtu. Siku zote heshimu mawazo ya mtu. Kila mmoja Mungu amempa uwezo wake wa kuona. Lakini seme tu, niwaambie wana Simba, kuna vita kubwa kwenye Simba. Tumejenga brandi ya Simba kwa nguvu kubwa, lakini kuna kikundi cha wachache cha wauni kimejipanga kuhakikisha wanashusha brandi ya Simba. Kuna vitu vingine wanachama, mashabiki wa Simba, tuzungumzeni ukweli, tuipambanie Simba kana kwamba tulivyopambania usiku na mchana. Kuna watu wanajiuliza why Simba klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika? Why Simba Super League? Kwa nini mashindano haya yanakuja kwa Tanzania kwa ajili ya Simba? Wako watu wanaumia kwa sababu brand ya Simba iko juu. Kuna vita ambayo haitumii silaha, inatumia akili kuhakikisha brand ya Simba inafanyaje? Inashushwa. Niwaambie mashabiki wa Simba tuwe macho. Leo tunaamini kila Mtanzania ana haki ya kuipenda timu, aidha awe serikalini, aidha awe kwenye chama, au awe mtaani, si ndio? Lakini leo kibaya zaidi, waliopewa mamlaka ambayo sisi tunakataa kusema kwa sababu ya mamlaka waliopewa na watu waliowapa mamlaka tunawaheshimu, walichofanya sio sahihi. Wako mawaziri wanapenda Simba, ndivyo sivyo? Ushawahi kuona kuna clip waziri yoyote ambaye anapenda Simba na jinasi mbele za watu? Umeshaona? Kwa nini? Wanaheshimu mamlaka na madaraka waliopewa na nguzo kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanajua kabisa kuna matabaka ya timu, kuna Simba na kuna Yanga. Lakini leo viongozi wa Yanga ambao wako baadhi wako serikalini, si vichi na hizi mkatoe mseme. Tunawaona kuna muda mwingine wanasahau hata kazi zao kwa ajili tu ya kuisupport Yanga. Uchochoroni wapo, mitaani wapo. Tujui saa ngapi wanaripoti ofisini kwao kwenda kufanya kazi ya watu. Hii yote ni mikakati ya kushusha brand ya Simba brother. Juzi mmeona, waandishi mmekuwa mashahidi, na nyinyi nendeni mkaseme ukweli. Kuna mchezaji ametoa zawadi kwa kiongozi mkubwa kwenye nchi, kwenye mechi ya kawaida tu.
Kisugu.
Sasa kama mchana ana support, usiku wanafanyaje? Wanalala?
Aliyetoa zawadi nani?
Nimesema nendeni mkafanye research, nyinyi si waandishi. Nendeni mkafanye research.
Unahisi kuna hujuma ambayo Simba inafanyiwa?
Zipo ambazo hazina shaka, zipo watu wanapambana kuhakikisha brand ya Simba inashushwa kwa nguvu zote na brand ya timu yao wanaipenda Ya kuja juu.
Kwa hiyo Kisugu, Simba kila ikifungwa na Yanga ni hujuma.
Nasema hivi, kwanza ili ufungwe lazima ukosee. Ili ufungwe lazima ukosee. Tunachoamini mpira dakika 90 ambapo unakwenda kuamua kwenye kiwanja cha mita 105 mpaka 115. Lakini maandalizi ya hizi mechi zinafanyika zaidi ya miezi mmoja, iko wapi? Nje. Si umeelewa vizuri? Kimsingi niseme tu, kuna muda tunalazimika kuiunga mkono timu yetu kwa nguvu zote. Tusipokwenda kupambana kuipambania timu yetu, brand inashushwa hii brother. Tumepandisha brand kwa nguvu kubwa. 1985 Simba haijawahi kufungwa goli 5 mpaka 2023 2024 na Dar es Salaam Young Africans brother. Ndio. Ni rekodi mbaya kwetu, inauma. Why Simba? 5 goal brother.
Nyinyi mliwafunga lakini wenzenu 2012. Nyie mliona la kuwafunga wenzenu.
Mnasema Simba tukatae kufungwa na Dar es Salaam Young Africans.
Sio tano.
Brother, tano zinauma.
Hivi Kisugu, ile inaingia goli la tatu la nne, ulikuwa kwenye situation gani?
Unajua kwanza nikwambie ukweli.
Maana sikumuona Ahmed Ally mwisho.
Nikwambie ukweli, iliniumiza. Lakini moja nilijipa hope, nilisema mpira una matokeo matatu. Kuna tukio la kufungwa, kuna tukio la kushinda na kuna tukio la kupata suluhu. Moja nikajifichia kwenye tukio la kufungwa, sisi ndio tayari tumefanyaje? Tumeshafungwa. Kwa hiyo nikatoka kali yangu ya kawaida, nikaenda nyumbani.
Lakini sio tano.
Tano nyingi brother.
Tano nyingi.
Alafu kibaya zaidi kakufunga nani? Yanga. Wanakera hawa.
Kisugu, wewe kwa upande wako sasa uzungumze. Umesema kuna maamuzi magumu ambayo viongozi wanapaswa bado kuyafanya. Baada ya Robertinho, wewe ni maamuzi gani hayo magumu ambayo unatamani kuona yanafanyika ndani ya Simba mpaka hivi sasa kwa namna ambavyo umeitazama simu yako?
Naamini viongozi wa Simba ni watu ambao wanajua wana dhamana kubwa sana, ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuongoza, ukiachia management, kwa maana kwamba ukiachia Salum Abdalla, ukimwachia mzee wetu Salum nani Murtaza Mangungu, lakini Simba ina management ambayo ina watu educated sana. Kuna watu akina Hamza Johari mule, kuna watu akina Hussein Kita, kuna akina Muba, kuna akina Asha Baraka mule. Mimi naamini hiki nilichozungumza wanakielewa. Hiki nilichotamka wananielewa. Kuna analysis na research kubwa inatakiwa kufanyika katika dakika 90 za ule mchezo. Hivi ni kweli tano zilifungwaje? Mimi naamini wakijiuliza, wakijifungia ndani kama jinsi ambavyo walivyojifungia, naamini watapata maamuzi mazuri. Ila ninachohisi na ninachosema, tuendelee kuwa na uvumilivu juu ya kile ambacho kitakachokuja kutokea kwenye Simba yetu. Kuondoka Robertinho kwa Simba Sports hakumaanishi kwamba Robertinho sio mwalimu mzuri. Si kweli. Mwalimu Robertinho ameondoka Simba, bado ameweka historia Simba. Ni mwalimu pekee ambaye amekaa miezi 11 kwenye nchi yetu ya Tanzania, amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Si ndio? Lakini nimesema hapo awali, waliomleta, waliomuona bora ndio ambaye waliomuondoa Simba Sports. Kikubwa sisi kama mashabiki, kama wapenzi, ni kwenda kusupport katika kile ambacho kilichofanyika. Lakini kuondoka kwake Robertinho Simba Sports hakuondoi ubora aliyokuwa nao. Moja kubwa ambalo alifanya Robertinho kuona Simba amepeleka kwenye njia sahihi. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ukiangalia katika orodha ambao vilabu vilivyoshiriki Champions League ni Simba Sports. Nani aliyotupeleka? Mwalimu Robertinho. Lakini kila jambo lina wakati. Kila kilichokuwa na mwanzo kina mwisho. Robertinho kufika mwisho, kikubwa tumtakie heri huko aendako.
Lakini Kisugu, unadhani matokeo mabaya ambayo umeyapata kutokana na Yanga ndio yamesababisha Robertinho kuondoka na kocha wa viungo?
Moja, kwanza lazima tujue mwalimu wa viungo, moja ya pendekezo mwalimu Robertinho ambalo mleta. Mashabiki wengi, wanachama wengi wa Simba walikuwa wanalalamika namna ambavyo timu yao ilivyoona kwenye performance, hususan kwenye physical fitness. Kwanza tuwapongeze viongozi wa Simba, wamekuwa wasikivu kuwasikiliza baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanalalamika kwamba timu haiko physical fitness. Kwa hiyo mizali mwalimu Robertinho amemleta mwalimu wa viungo. Na naamini utendaji wa mwalimu wa viungo haujaridhishwa na management ya Simba, na ndio maana viongozi wa Simba wakaamua kwenda kufanya maamuzi ya kuondoka.
Na siku zote unapotaka kujenga lazima unaanza kufanyaje? Kubomoa. Baadaye unajenga. Mimi naamini kwamba viongozi wa Simba wako katika msimamo mzuri wa kujenga ili kuhakikisha kwamba Simba inarejea kwenye ubora wake.
Wapo ambao hawakubaliani na kuondoka kwake, wapo ambao wanaamini kama Robertinho kaonewa.
Huwezi ukaridhisha watu wote. Na ndio maana kuna viongozi wanateuliwa. Kazi yao wao viongozi ni kufanya maamuzi katika yale ambayo yanastahili kufanyika maamuzi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba ina zaidi ya wanachama milioni 35 mpaka 40. Huwezi ukaridhisha wote kwenye Simba. Hata wakati Robertinho watu wanazungumzia kwamba Robertinho afai aondoke, hata mimi nilikuwa namtetea mwalimu Robertinho kwa sababu wanadamu mawazo huwa hayafatani, kila mmoja na mawazo yake na mtazamo wake katika mambo, si ndio? Yawezekana katika wawili mmoja akawa sahihi, mmoja asiwe sahihi. Lakini yote kwa yote management, kwa sababu wao ndio wana mamlaka, wao ndio wana maamuzi, tumewachagua wenyewe, wao ndio wana haki ya kuamua katika kile ambacho mashabiki wanachokizungumza. Mashabiki wameiona timu haiko physical fitness, mwalimu wa physical fitness ameondoka. Mashabiki walikuwa wanasema, wanalalamika boli halitembei, jinsi ambavyo Simba walivyozoea, sio ile Simba ambayo wanafanyaje wanaiona. Kwa hiyo leo mimi naamini waandishi wa habari, chukueni nafasi hii, nendeni mkawape pongezi viongozi wa Simba, maana yake wamekuwa wasikivu kuwasikiliza wanachama wao kile ambacho wanafanyaje wanachokitaka. Kwa hiyo haya ni moja ya matekelezaji ambayo wamekwenda kutekeleza uongozi uliokuwa madarakani kumuondoa Robertinho kwa sababu wamesikia maoni ya mashabiki wao.
Kwa hiyo boli ilikuwa itembei.
Wao kwenye mitazamo yao, kwa sababu wao mitazamo ya kwao na mimi na mitazamo ya kwangu. Kuna mwingine kwenye mpira anataka boli litembee na ushindi upatikane. Kuna mwingine anataka boli lisitembee lakini ushindi upatikane.
Sasa kwako wewe Kisugu unataka nini? Boli litembee ushindi upatikane au
Mimi cha kwangu cha kwanza nilikuwa nataka point 3. Na ndio kitu ambacho Robertinho alikuwa amewini kwenye Simba. Sio? Lakini Robertinho ameondoka kwa sababu wanachama wengi wanasema boli halitembei. Na Waswahili wanasema wengi wape. Kama viongozi wa Simba hawakumsikiliza Kisugu, wamesikiliza wanachama wengi wa Simba, wamekwenda kuyatendea kazi. Kwa nini tusiwape kongore viongozi wa Simba walio madarakani?
Kwa hiyo Kisugu, kwa maana kwamba ungekuwa kwa mfano wewe ndio kiongozi mwenye mamlaka pale Simba, matokeo unapata. Kwa hiyo usinge mtimua Robertinho kwa sababu matokeo yanapatikana.
Wakati huo mimi ningekuwa kiongozi pia ningesikiliza maoni ya wale ambao ninawaongoza. Yaani mimi ningekuwa kiongozi moja, ningesikiliza maoni ya wale ambao wanafanyaje? Viongozi. Kwa hiyo ukiniuliza ningekuwa wewe, hata mimi kabla ya kufanya maamuzi ningesikiliza mashabiki wangu, wapenzi wangu, wale naongoza nini wanataka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba umekwenda kutekeleza yale ambayo wana Simba walikuwa wanataka.
Na Kisugu, kuna wale ambao wanasisitiza pia kwamba hata viongozi wanapaswa kuwajibika. Kwa hiyo viongozi pia wasikilize hao kwamba viongozi wajiuzuru, kwa sababu umesema viongozi wamewasikiliza mashabiki kile ambacho walikuwa wanakitaka.
Ni kweli nimeona kwenye peji mitandao watu wanazungumza sana, lakini kimsingi majibu yako yako hivi. Wanaolalamika kwamba pia uongozi haufai, nenda ka search ni asilimia ngapi katika wale. Unapotaka kwenda kufanya maamuzi lazima uangalie asilimia waliokubali na wafanyaje, waliopinga. Lakini mimi binafsi tulichoambia viongozi waondoke, sio? Je, majukumu yao viongozi kwenye Simba ni nini? Majukumu yao wanatekeleza. Kiongozi hawezi kukupa matokeo ya dakika 90. Jukumu la kiongozi kuhakikisha kwamba timu inakaa kempu, timu inasajiliwa, vijana wanakula vizuri, mishahara wanalipwa. Hayo viongozi watekelezi. Maana yake wanatekeleza. Wanaotakiwa kwenda kuweka wajibu ni technical bench pamoja na wachezaji. Lakini niseme tu, niwaombe viongozi wa Simba, naamini bado maamuzi magumu wanahitajika kwenye Simba.
Lakini wapo ambao wanaamini kwamba uongozi ndio una shida na sio mwalimu.
Wanaoamini waache endelee kuamini, ni mawazo yao. Lakini nendeni mkawaulize majukumu ya viongozi katika kuongoza timu ni yapi? Wakishapata majibu ndo baadaye waende washinikize viongozi waondoke madarakani. Tuna viongozi Simba wa namna mbili, tuna mwenyekiti wa bodi, tuna mwenyekiti wa klabu. Yupi wao wanataka aondoke ambaye hatekelezi majukumu yake? Je, unajua majukumu ya uongozi ni nini? Sasa niwaambie, kwenye timu kuna package tatu. Uongozi kazi yao kubwa, moja, kuhakikisha wanasajili timu. Pili, kuhakikisha wanalipa mishahara katika wale ambao waliofanyaje, waliosajili. Lakini tatu, kuhakikisha huduma zote ambazo wanastahili wachezaji kupewa, kupata, wanapata. Hiyo ndio kazi ya uongozi. Kazi ya matokeo ni technical bench pamoja na wachezaji. Pati ya pili. Pati ya tatu, kuna mashabiki ambao ndio kama sisi. Kazi yetu ni kusapoti na kulaumu pale ambapo tunapoona pana stahili ya kusapoti, pale ambapo tunapoona pana stahili ya kufanyaje? Kulaumu. Lakini leo nizungumze tu, Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tukilala tukiamka kwa viongozi hawatekelezi majukumu yao. Kuna muda hata baadhi ya wachezaji wanaweza wakafanya vitu ambavyo havistahili kufanywa, wanajua mwisho wa siku viongozi ndio watakaokwenda kuhukumiwa. Brother, first half Simba na Yanga mlikuwepo uwanjani? Mmeona performance ya Simba first half? Second half ni Simba ile. Nini kimetokea kwenye vyumba?
Kwa ile kwa Simba kumbe ya second half.
Unaweza kuona ni Simba mbili tofauti.
Kilichobadilisha ni nini sasa Kisugu? First half
Wachezaji wamecheza first half vizuri, second half wachezaji wanaonekana kucheza vizuri, tempa ya Simba imepungua. Unamwangalia kidogo Salum Abdalla. Why? Unamshutumu Mangungu afanyeje? Aingie uwanjani, brother. Niwaambie tu.
Kwa shida ipo kwa wachezaji.
Nendeni mkawaulize wachezaji.
Shida ipo kwa wachezaji.
Nasema hivi, nendeni mkaulize wachezaji bonanzi walioambiwa wakifunga Yanga shilingi ngapi wanapewa? Guys, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Pale panastahili kushtumu tushtumu. Pale ambapo tunapoona pastahili kushtumu tusishtumu kwa sababu tu ilimradi tuzungumze hayo. Simba tumezoeleka sana na baadhi ya maplayer kwenye timu yetu. Wanaamua kufanya kwa sababu wanajua mwisho wa siku hawaguswi. Tofauti na watani wetu. Kuna mwaka mimi namjua mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wa Yanga walinunua mabegi. Wakaenda kumwambia bwana tuachie timu yetu mabegi hapa, beba nguo zako ondoka brother. Au tunaogopa kusema kwa sababu wachezaji marafiki zetu au ndugu zetu tunachati nao. Mimi niwaombe tu management ya Simba. Naamini bado maamuzi magumu yanahitajika kufanyika katika Simba ili Simba iweze kurejea katika standard yake. Tunaumia. Kufungwa na Yanga kunauma brother.